Hello?
John Brennan?
Who is this?
You're a f***ing loser.
Unajua ni nani huyo? Huyu ni mmoja wa watu wenye nguvu zaidi ulimwenguni. Ni John O. Brennan, mkuu wa kitengo cha upelelezi nchini Marekani, CIA. Sasa cha kujiuliza ni aliyempigia simu ni nani na namba yake alipata vipi na wapi? Serikali ya Marekani baada ya tukio hili ilisema hii ni njama inayolenga kuwabughudhi maafisa wake wakubwa na ni ugaidi wa kimtandao. Mhusika atakiwa na cha mtema kuni. Lakini je, watafanikiwa? Twende. Msafara huu wa kumtambua nani mhusika wa tukio hili unaanzia magharibi mwa Midlands huko England, ndani ya Uingereza. Huyu ni Ken Gamble, mwenyewe anajiita Cracker. Ni kijana mdogo wa miaka 15. Muda wote kijana huyu utamkuta yu ndani mwake. Cha ajabu, pamoja na umri wake huo mdogo, lakini kijana huyu ni kiongozi wa kundi la Crackers with Attitude, kiufupi CWA, ambalo liliitikisa hata CIA. Ili msafara wetu utimie, acha tupitie North Carolina, Marekani. Kule tutamchukua kijana mwingine anaitwa Justin Gray Liverman. Yeye mwenyewe anajiita Default, yani pendekezo. Pendekezo? Tuendelee, utamuelewa zaidi. Kijana huyu yeye alikuwa akipenda sana kucheza magemu, mpira na mbwa wake. Katika magemu alikuwa akipenda kuibia, yani kuhushi kwa lugha nyingine. Kitendo hiki kilimpelekea aipende kompyuta na akaanza kujifunza kila kitu kuhusu kompyuta na namna inavyofanya kazi, na hasa alikuwa anakusudia kuifanya kompyuta ifanye kile anachokitaka. Kijana huyu mwaka wake ulikuwa ni 2008, mwaka ambao Anonymous waliibuka na kupata umaarufu mkubwa duniani.
In January 2008, the Church of Scientology made a critical error in judgment, which resulted in a declaration of war from the internet's most infamous hacker collective, Anonymous.
Anonymous, yeah, ni kundi la mahaka au wadukuzi lenye maana ya hawatambuliki. Yani ni watu ambao wameweza kujificha kiasi cha kutoacha hata majina yao mitandaoni. Wanaposhambulia huwezi kujua nani kafanya, na mara nyingi hudukua ili kutetea haki ya wanyonge au raia, na kimya kimya. Take care. Anonymous ndio sababu ya mapinduzi ya Tunisia mwaka 2011 na mapinduzi ya Misri. Really? Kivipi? Kisa kamili, Anonymous ni akina nani na wameanzaje na wanafanya na wamefanya nini? Tutakileta papa hapa NK. Endelea kutufuatilia. Huu ni msafara mpya wa kuijua kompyuta na watu wake. Acha tuendelee na msafara wetu huu. Hivyo mwaka 2008 ulikuwa ni mwaka wa kipekee katika ulimwengu wa kompyuta, hususan hacking, kwa ujio wa kundi hili la Anonymous. Bila shaka mtu kama Default mwaka huu ulikuwa kama msimu wa mpunga kwa ndege, na hasa alivutiwa zaidi na kazi wanazofanya za kutetea uhuru na kusaidia wanyonge na njia wanazotumia kufanya watu wote ulimwenguni wawaogope pasina hata ya kuonekana. Yaani walikuwa wakifanya vitu vyao wakiwa ndani ya vyumba vyao, na kusudia Anonymous. Default udendo kamtoka, akaanza kujifunza kila kitu kinachohusu udukuzi, yani hacking. Na baadaye akaanza kudukua mitandao mbalimbali, tena bila hata sababu, ni kujipima misuli tu ili kujiona kama ameanza kuiva au bado. Aliendelea kuwafuatilia Anonymous ili kuwajua kiundani zaidi. Mwisho akatia nia kujiunga nao, lakini level ya Anonymous ilikuwa ni zaidi yake, na kujiunga ilibidi uive kweli. Hivyo ilishindikana kwa kijana kama Default kujiunga nao. Akasema si tabu, akaamua kujiunga na kundi lingine la mahaka linaitwa AnonSec, wapinzani wakubwa wa Anonymous, ila wanafanana kikazi. Wote ni wadukuzi, ila hawa mara nyingi hudukua kwa malengo ya kisiasa. AnonSec ni kundi mahiri katika udukuzi, hivyo Default naye akawa kama kenge kwenye msafara wa mamba, ila ni mjanja, akawa anaimarika zaidi siku hadi siku. AnonSec walikuwa na mtandao wanaoongoza unaitwa botnet. Unaojua? Bila shaka hujui, nilijua tu. Hili ni kundi la kompyuta zilizoshambuliwa na virusi. Mtu huzitumia kushambulia mitandao mbalimbali na kusambaza virusi mtandaoni. Ni kompyuta za watu wa kawaida of course. Wao wanazitumia virusi, zinakuwa kwenye control yao. Lengo hasa ni kuzitumia katika mashambulizi yao wanapoamua kushambulia au kusambaza virusi kwa watu.
Na kila kompyuta ikifikiwa na hivi virusi inakuwa ni ya kwao pia. Sasa usiombee mashambulizi yao yakaenda kwa mtu siye, yani angua gumu. Alafu bahati mbaya wakatumia kompyuta yako. Wewe unatazama filamu mguu juu, kumbe wenzio wanatumia kompyuta yako kumhakia haka. Unajua balaa yake, utajuta kuzaliwa. Ushawahi kumwona mtu anatafuta baskeli mfukoni? Ndugu yangu ananiuliza, sasa wanashambulia vipi kupitia kompyuta hizi? Inakuwa hivi, wanatumia kuitumia taski kompyuta ambayo wanahitaji, na kwa vile wana kompyuta nyingi, ile kompyuta itaelemewa kwa taski ambazo zimetumwa kwake. Hivyo kama ni server itaanguka, itakuwa down. Default kwa utundu wake akazifika hizi kompyuta, akataka kujua zaidi. Katika kuzipitia pitia akakuta miongoni mwazo kuna kompyuta moja ni ya kitivo cha uganga, yani udaktari, katika chuo cha Windsor nchini Canada. Na ghafla akajikuta yuko ndani ya kitengo cha fedha, yani kama ndo waziri wa fedha siku hiyo. Kuendelea kupekua, anakuta lundo la madeni la wanafunzi wanadaiwa. Deni lilifikia kiasi cha pesa dola zaidi ya milioni 9,400,000. Cha ajabu, pembeni alikuta button imeandikwa kama vipi afute yote. Maana ndo waziri wa fedha, delete all. Nadhani ushajua nini alifanya. Alifuta madeni yote ndani ya sekunde. Kijana akaanza kujisies hapa sasa sawa. Walipomhoji kwa nini ulifuta, alisema mimi nimeona kuna wengine wanadaiwa pesa nyingi sana, yani mtu anadaiwa mpaka dola 1000 bwana, inamaanisha huyu ni mtu wa kudumu kudaiwa. Nikaona bora nifutie mbali. Kijana akaanza kujisies hapa sasa niko sawa. Sasa naweza kusema nimeanza kuiva. Na mara nyingi alikuwa anafanya ili kuwasaidia watu. Mwaka 2014 sheria ya Denmark ilikuwa inaruhusu kuwafanyia ubaya wanyama, yani kuwatesa, kuwafanyia vyovyote sio kesi kwa serikali. Bingwa wetu jambo hili lilimuudhi sana, hivyo yeye na kikosi chake wakaamua kufanya juhudi ya kuwa watetezi wa wanyama. Wakadukua tovuti ya serikali ya Denmark na kuandika hivi, unajua serikali yako inaruhusu kuwatesa wanyama? Na mwisho wakaiangusha na tovuti ambayo ilikuwa ikiwatendea sivyo wanyama. Na baadaye walituma katika mitandao ya kijamii wanyama walioathiriwa na dalili ambazo zilionyesha kuwa wanyama waliathirika kutokana na vitendo hivyo. Taarifa zilienea Ulaya na duniani kote, na watu wakalaani vitendo hivi vichafu. Ila cha ajabu, watu waliamini kuwa tukio hili lilifanywa na Anonymous na wala si Anonsec. Sababu kubwa ni Anonymous kipindi hiko alikuwa ndio Alwatan. Default kitendo kile kilimuudhi sana, lakini atafanyaje? Kila wanachofanya kinaambatanishwa na Anonymous. Lakini amefanya kitu mara hii. Kesi hii watu walishikilia mbango mpaka mwaka 2015. Kesi ikaamuliwa bungeni. Bunge la Denmark likatoa sheria ya marufuku kwa mtu yeyote kuwatesa au kuwaudhi wanyama au kuwatumia vibaya. Default hajali mambo hayo, kashasahau. Anaendelea kujikoki zaidi, na kwa akili aliyokuwa nayo alikuwa ni miongoni mwa watu walionunua Bitcoin wakati zinaanza. Alikuwa na zaidi ya Bitcoin 1000, yani sawa na dola milioni 40 kwa sasa. Yeah. Sasa unajua alizihifadhi wapi? Katika diski yake ambayo alitoa nje ya kompyuta na aliiweka katika rafu za chumba chake. Unajua madhara yake? Tuendelee na msafara. Kiasi fulani alianza kuwa na wasiwasi kwa kiwango alichofikia. Akaanza kujiganga kisecurity, yani ulinzi. Ilikuwa hajiungi na wifi yake moja kwa moja, bali hutumia satellite kwanza, kisha anajiunga na wifi ya bure inaitwa Dairy Queen, na alikuwa akiingia internet kwa browser ya Tor ili asigundulike. Tor, satellite, Dairy Queen. Yeah, Dairy Queen sio kesi. Hii ni wifi ya bure, ama satellite na Tor tutakuja tuzungumzie huko mbele. Tor ni browser ambayo inatumika na mahaka wengi duniani. Tukisema operating ya kali inatumika sana na mahaka, basi browser ya Tor ndiyo waliochagua. Default alikuwa hata akizima kompyuta katika kujiganga ilibidi afanye encryption. Kuifungua kompyuta yake ilibidi usubiri nusu saa inafanya decryption. Nadhani encryption ya kawaida nusu saa unasubiri kompyuta inafunguka nusu saa. So dakika moja tu hapo unaanza kulia, oh, kompyuta yangu mzito sijui nini. Encryption ndo nini? Tazama somo hili hapo. Hii ni channel ya masomo ya kompyuta na wala sio visa. Aki wengine ashagandia visa atajua hii ni channel ya visa. No, no, no. Jifunze kompyuta, peruzi channel uimarike. Hata visa vyetu vinahusu kompyuta. Sio kama tunatoa tu visa bali tunakuimarisha. Mwaka 2003 tukirudi nyuma kidogo, mwezi Mei, kulikuwa na kijana wa miaka 29, alikuwa anafanya kazi CIA na alikuwa na nyumba nzuri na mshahara wa dola 200,000 kwa mwezi. Kijana huyu alikuja kuifikia siri nzito ambayo CIA walikuwa wakificha kwa watu, ambayo ni serikali ya Marekani inampeleleza kila mtu. Sisemi Marekani pekee, hata wewe unasikiliza, wewe unaitazama hii video, wewe hapo, wewe upo katika rekodi zao. Awe mtoto awe mkubwa, kijana au mzee, madamu anatumia kompyuta au teknolojia au simu kifupi. Siri hii ilimuumiza sana kichwa kijana huyu. Aliudhika kuona serikali yake inakiuka haki za watu kwa kuingilia usiri wao. Ila alijua kuwa kama atamwambia mtu yeyote wa kisheria au hata mtu mwingine yeyote, basi ataishia jela maisha. Tena hapo kama hana bahati ya kunyongwa. Pamoja na hivyo, alihisi ana jukumu la kufanya hivyo. Akaanza kuandaa dalili za msingi kisirisiri mpaka akamaliza kupakua faili la mwisho la siri hizi. Kisha akaomba ruhusa ya kwenda kujitibia ugonjwa wa kifafa aliokuwa nao, jambo ambalo lilimpa nafasi ya kutoroka nchi bila ya mtu mwingine kujua. Akaelekea Hong Kong huko China. Lengo lake hasa lilikuwa ni kutoa mfundo wake, yani dukuduku lake la moyoni, kwa sababu alihisi ni miongoni mwa sehemu chache zilizobaki ambazo mkono wa Marekani umeparalyze. Hivyo haitowezekana kushikwa akiwa China. Na kweli pamoja kuwa waliomtetea alikuwa ni serikali ya Urusi. Kisa kamili cha huyu bwana tutakileta pia, tukizungumzia namna gani Marekani anakufuatilia wewe hapo ulipo, wewe hapo, wewe, kile unachokifanya kimerekodiwa. Na kweli alikutana na watu ambao wanashughulika na masuala ya habari. Mtu wa mwanzo alikuwa ni Laura Poitras. Mwanzo kabisa alikutana na Glenn Greenwald. Lakini Glenn Greenwald, picha linaanza zile njia ambazo alikuwa anampa za kuseti ulinzi, akaona huyu bwana anazingua huyu. Wewe mazungumzo hayo kuanza kuzungumza anatakiwa tuchukue nusu saa mzima tuna seti seti, mara ingia huku ingia kule, toka huku nenda kule. Ah, mimi bwana sitaki bwana, kisa chako sitaki. Hivyo Glenn Greenwald kwa mara ya mwanzo alimtolea nje, akasema bwana mimi sitaki bwana mambo yako bwana, peleka huko. Wewe saa zima tunaenda huku tunaingia kule, unaandika sijui nyota sijui kitu gani, unaniambia oh Marekani anakuona huyo. Wewe si utoe mada hiyo. Okay. Huyu bwana akasema sio tatizo. Akamwangalia bibi moja anaitwa Laura Poitras. Sio bibi, ni msichana, yani ni msichana au ni mwanamke ambaye alikuwa akishughulika na masuala ya kuandaa documentary mbalimbali. Sasa akaona acha nimfikishie, kwa sababu na yeye alikuwa ni, kwa sababu huyu Glenn Greenwald alimchagua kwa sababu ni shujaa katika kutetea haki. Sasa na huyu bibie naye alikuwa anaandaa documentary za hatari kuhusu Marekani inafanya nini. Kwa akaona huyu ananifaa pia, akaongea naye. Akasema ujanja wako mbona mfupi, acha nipite njia hii. Akapita kwa Laura. Laura alikuwa ni rafiki wa karibu na Glenn Greenwald. Mtoto wa kike ana nguvu eti. Maneno mawili Glenn Greenwald, mwisho akasema ah, basi twende. Akamchukua Laura, Glenn Greenwald wakaelekea China, kwa sababu aliwaambia ili nikupenda data hizi njoeni China, nifuateni huku. Kwa vile wao ni waandishi wa habari wakubwa na watu wakubwa wanafanya kazi kubwa, wakaruhusiwa kuingia China, wakakutana naye. Baada ya kukutana naye akawafikishia mkasa mzima. Najua unataka kumjua. Huyu ni Edward Snowden ambaye alipata umaarufu mkubwa kwa tukio lake hili, mpaka hata Marekani wenyewe walimuita mhaini anayependwa na watu. Mhaini kwa sababu amekiuka mipaka ya CIA, kwa sababu alikuwa ni mfanyakazi na akaacha hata mishahara, kwa sababu mzungu ana dhamiri. Kawa inawezekana, yani mimi sawa, okay, ndio mnanilipa pesa ndefu, lakini siwezi kuvumilia jambo hili. Na watu wengi kipindi hiko wakajua kinachofanywa na serikali ya Marekani. Default naye taarifa ile ikamfika, au ripoti yake ikamfika, kwa sababu taarifa ya mwanzo huyu mwandishi wa habari Glenn Greenwald aliimwaga kwenye gazeti la The Guardian, kwa sababu alikuwa ni mmoja wa waandishi wa ile gazeti, kwa akamwaga kule. Ndio mwandishi wa habari tena achelewi, kamwaga mchele kwa wengi watu na watu wengi wakajua kinachofanywa na serikali ya Marekani, wakawa kama wameshikwa masikio. Default naye tendo hiki hakufurahishwa nacho kama kawaida yake, akasema yes, nishapata sababu. Akaamua kupindua meza, sio mwago gari na mimi natia tembele lenyewe mchanga. Wewe si mwago gari, sasa mimi natia mchanga tembele. Sasa hiyo mboga siache tu ile hiyo, tupunguze njaa. Ugali bahati mbaya ule bwana, wewe mwaga ugali, mimi natia tembele mchanga. Kivipi? Akaamua na yeye awafanye wao wajue kuwa kuna mtu pia anawafuatilia na wao, na anajua siri zao kama wao wanavyowafanyia watu wengine. Ila sasa yeye akawa anafanya komesha. Unajua alikuwa anafanya nini? Akizipata siri zao anazituma mitandaoni, anazimwaga kule kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye nini. Kipindi hiko Twitter ndio imetawala, kwa maana yake anamwaga Twitter. Hapa Default ilibidi ashirikiane na wenzie kundi la Crackers iliyoanzishwa na Cracker, yule kijana wa miaka 15 wa Uingereza. Kwa upande wake Cracker alikuwa anaudhika na wanachofanyiwa wa Palestina na anaamini kuwa mchezaji mkuu ni Marekani. Akaamua na yeye aoneshe advertise, yani atoe somo kwa Marekani. Akaanza kuwatafuta viongozi wa CIA. Mhanga wa kwanza alikuwa ni James Clapper, ni mmoja wa wakuu wa kitengo cha ujasusi Marekani kinachofahamika kama CIA. Cha ajabu, anwani yake na namba yake ya simu ilikuwa public, yani mitandaoni. Kidume hakutoa jasho, kusearch tu Google akaipata. Ikawa rahisi kwa Cracker kudunkua email yake. Default alipata taarifa zile mtandaoni. James Clapper Baada ya kushambuliwa alianza kulalamika, oh, inaonekana hivi, inaenda vile, imekuwa hivi. Cracker akasema kumbe unijui, yani kukugusa tu ndo nalalamika. Akafanya hatari zaidi. Simu zote alizokuwa akipigiwa James Clapper alikuwa akiziunganisha na kundi la Hamas na Palestina, wakawa wanapata kila kitu tena wazi wazi. Defort akazidi kuvutika na Cracker, akasema yes, huyu si ndo rafiki bwana. Akamtafuta na kuanza kuchati naye. Tangu hapo akawa jeshi la Mtube, lugha ya vijana wa zamani, yani mtu mbili, yani watu wawili. Siku moja Snowden aliyekimbilia China, namkumbuka, alisema James alikuwa anawaongopea Congress, bunge la Marekani, kuwa hawampelelezi mtu ila tu kama atakuwa ni hatari kwa usalama wa taifa.
Does the NSA routinely intercept American citizens' emails?
No.
Does the NSA intercept Americans' cell phone conversations?
No.
Google searches?
No.
Text messages?
No.
Amazon.com orders?
No.
Bank records?
No.
Defort na Cracker, ripoti ile ilikuwa kama kumshika paka masharubu, ili wakasirisha. Wakasema okay, sawa, acha sasa tuingie ndani zaidi. Wakaanza kuwafuatilia wa juu mpaka wakamfika kiongozi ambaye tunaweza kusema kama ndo mwenyekiti wa CIA, John O. Brennan, na ilikuwa kama mwenzake. Data zake zilizagaa mitandaoni, hivyo kumhaki ilikuwa kama kupewa kazi ya kumsukuma mlevi. Cracker alipoipata namba yake kuifuatilia, akagundua kuwa ni inamilikiwa na shirika la mawasiliano la Verizon, yani tuseme ni mfano Vodacom. Akafikiria tikitaka ya hatari, akawapigia customer care na kujifanya yeye ni mfanyakazi wa Verizon, ila mbinde ikawa anazifikaje data zake zilizopo kule kwenye shirika. Akapiga hesabu, akapiga hesabu, akaja na njia ya hatari. Unajua nini? Alijifanya yeye ndo mfanyakazi wa shirika lile la Verizon. Unajua shirika la mawasiliano lina wafanyakazi wengi, customer care. Na yeye akajifanya ni customer care, ila yeye ni fundi sasa. Akawapigia simu, akamwambia sikilizeni, kuna tatizo la mfanyakazi mmoja hapa anaitwa John Brennan, nashughulikia, ila napata tabu, naomba mniruhusu kuingia kwenye mtandao, yani mtandao wa shirika la Verizon. Wakamwambia okay, jitambulishe wewe nani, anitupe namba ya utambulisho. Wale wafanyakazi wanaenda kwa namba, akataja namba ambayo ameiotea. Ujue haka katika njia ambazo anaanza nazo ni kuotea. Kaotea namba yoyote kawapa, namba imepita, wakampa password na njia ya kuingia kwenye mtandao wa Verizon. Kitendo hiki kinaitwa social engineering katika upande wa hacking, hii njia ambayo ameitumia. Ukitazama hata kesi yake wanasema alikuwa akitumia social engineering, yani unamtumia mtu ambaye yuko karibu na data za mhanga ili kupata unachokihitaji. Walipomruhusu akaingia kule, akakuta kila kitu kinachomhusu John Brennan, mkuu wa CIA. Yani akapata email yake, akapata namba za siri, na kikuu zaidi alipata namba ya bima ya John. Marekani ukiwa na namba za msingi au ukiwa na data za msingi zinazohusu mtu fulani, email yake kwa mfano, au namba yake ya simu, au vitu ambavyo vinaweza vikamtambulisha, namba ya benki, vitu kama hivyo, na ukawa na namba 4 za mwisho za bima yake, unaweza kumfanyia chochote, hata kuifungua akaunti yake, hata kama ni benki. Si hivyo tu, bali unaweza hata kubadilisha namba zake za siri. Na hiki ndicho alichokifanya Cracker kwa John Brennan. Na baada ya kuipata namba yake ya simu akaituma kwa Defort. Hapa ndipo picha linaanza. Wakawa wanampigia simu yeye hata familia yake kwa namba zisizojulikana. Defort aliandika katika mtandao wake siku moja kuwa nilipompigia John Brennan nilimwambia kuwa wewe ni AI tu, huna chochote. Hii ina maana vijana hawa baada ya kupata namba viongozi hawa wakubwa walikuwa wakiwasumbua kwa kuwapigia simu Cracker na Defort. Ile simu ya awali ambayo imeingia kwa John Brennan
Hello?
John Brennan?
Who is this?
You're a f***ing loser.
ilikuwa imesababishwa na Cracker, ndio mhusika mkuu, lakini alikuwa akicheza zaidi alikuwa ni Defort. Watoto hawa waliendelea kuisumbua CIA na mwisho walifanikiwa hata kuzipata data za naibu mkuu wa FBI, yani walitanua wigo, na wafanyakazi 20,000 wa shirika hili la upelelezi pia. Lakini FBI ni shirika la upelelezi la ndani. Kuna tofauti gani kati ya CIA na FBI? Ni visa vinavyokuja kama tutapata nafasi. Cha ajabu, kama kawaida, data zote walizituma mtandaoni. Ilikuwa ni baraka. Walizifika hata data za Wizara ya Sheria nchini Marekani. Balaa walilolifanya watoto hawa lilifika kuigharimu CIA dola milioni 1.5, yani milioni 1.5. Najua unajiuliza, serikali ya Marekani ilifanikiwa kumkamata Defort na wenzake au haikuweza?
Kwa kupitia kompyuta la, yani kimtandao walishindwa, hawakuweza kumtambua kijana huyu wala kujua mashambulizi na simu zilizokuwa zikipigwa zinatoka kwa nani. Kijana alikuwa vizuri na alijiganga kikweli kweli, ila alikamatwa baada ya kutoa siri zake kwa mtu wake wa karibu, baada ya kulewa na kuanza kutapika maneno akiwa na rafiki yake akidhani hatachukulia serious. Lakini rafiki yake yule aliyafikisha maneno yale kwa usalama. FBI wakapata taarifa na kuvamia chumba chake. Sasa nikukumbushe kitu. Unajua ile diski ambayo aliweka Bitcoin 1000 silikuwa kwenye rafu? Ni kitu ambacho kilimuuma sana Defort. Ile diski alikuta imeshikwa na FBI, wanaondoka nayo. Cracker kiukweli, pamoja kuwa ndiye aliyefanya vitu vyote na ndiye sababu ya Defort kuiva na kuimarika na kuingia katika kundi hili la hacking, lakini yeye alihukumiwa miaka 2 jela, na baada ya kumaliza kifungo chake aliachana na hacking na akawa anafanya kazi ya cyber security. Ama ndugu yetu Defort, yeye alichezea miaka 5 jela, tena alifungwa katika jela peke yake na faini ya dola 145,000. Na haya ndiyo maneno yake ya mwisho akiwa mahakamani. Niliamini ninachokifanya ni sahihi kisheria na kutokana na siasa zinavyoenda, lakini baada ya miaka 2 niligundua kuwa nilikuwa nafanya makosa. Tuambie, umependa kisa cha vijana hawa na kuna funzo gani katika kisa chao? Mwisho, unataka kumjua nani kiundani katika ulimwengu wa IT? Hii ni NK, tunalenga wewe, we're more than professional. Asanteni.